Fanaha Allahu jalla wa ala ibadahu almu'minin, na Allahu jalla wa ala akawakataza waja wake waumini an yuwafiqu alkafirina walau fi lahadha. Mtume amewakataza waja wake waumini wasiwafikiane, wasifanane na makafiri hata kwa tamko, hata kwa tamko tu wasifanane na makafiri. Hii ndiyo maana qala al-allamatu al-sheikh Ibn Kathir rahmatullahi rahmatan wasi'a fi tafsirihi inda hadhihi al-aya, akasema al-allama al-sheikh Ibn Kathir kwenye tafsiri yake alipokuwa akifasiri aya hii akasema, naha Allahu ta'ala ibadahu almu'minina, amewakataza Allah ta'ala waja wake waumini an yatashabbahu bilkafirina, kujifananisha na makafiri. Makafiri wamesema kumwita mtume raina, neno kwa maana nyingine ni nzuri na kwa maana nyingine lina maana mbaya. Masahaba walilipenda hilo neno, wakapenda wamwite mtume kwa neno hili, lakini Allahu jalla wa ala hapendi waja wake Waislamu waumini wafanane na makafiri hata katika maneno, hata katika matamshi. Kwa hali hiyo Allahu jalla wa ala anzala ayatan, akaishusha aya isomwe wakati huo na iendelee kusomwa ila an taquma saa. Kila muumini anayekuja alifahamu hilo. Akasema Ibn Kathir, amekataza Allah katika aya hiyo waja wake waumini kujifananisha na makafiri, fi maqamihim, kwenye makami yao, kwenye nafasi zao, wa fi'alihim, na katika vitendo vyao. Kisha akaendelea na maneno mengine, akarejea tena Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, kaangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir aya nambari 104, akasema Ibn Kathir, walgharadu, na lengo, walgharadu anna Allah ta'ala, na lengo ni kwamba Allahu ta'ala naha almu'minina an mushabahati alkafirin, Allah amewakataza waumini kujifananisha na makafiri, qawlan wa fi'lan, kimaneno na kivitendo. Sisi Waislamu wenye dini ya Uislamu, wenye Mtume Muhammad, maneno yetu sisi ni maneno mengine, vitendo vyetu sisi ni vitendo vingine, havifanani na yoyote asiyekuwa Muislamu katika dunia. Allahu jalla wa ala hapendi tujifananishe na wale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoingia Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga siku moja, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Alipojua ni kwa nini wafunga, kumbe ni siku nzuri hii, ni siku ya Ashura. Mtume akaamrisha kufunga, naye akafunga, lakini akasema nitafunga 10 na 9 au 9 na 10 au 10 na 11, kwa sababu ya kwenda kinyume na hawa makafiri. Muislamu hatakikani kushidabihisha na makafiri. Ibn Kathiri akasema hatakikani Muislamu kujifananisha na makafiri, qaulan, kimaneno, wa fi'lan, na kimatendo. Ikiwa hilo ni agizo la Allah, lilishuka katika mshabaha wa maneno tu, neno ambalo kwa maana nyingine ni nzuri, lakini kwa sababu kuna mshabaha na makafiri, Allahu jalla wa ala amewakataza waumini wasiliseme neno hilo. Sisi leo katika maisha yetu ni nani asiyejifananisha na makafiri? Njoo katika lifestyle, maisha yake ya mtu anayoishi ya ndani ya nyumba yake, nenda kazini kwake, tizama, angalia hata katika michezo yake. Tuangalie katika mujitamaa wetu wa Islam, maisha yetu yamekuwa westernized tayari. Sisi ni watu wa western kimaneno, kivitendo, mambo yetu yote tunakwenda hivyo. Allahu jalla wa ala hakupenda kauli tu, kauli tu ambayo pia ina maana nzuri, hakupenda hii ifanane ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Intabih ayuha almuslim, zinduka Muislamu, fa innaka mutamayizun bidinika wa akhlaqik, Hakika wewe Muislamu ni mwenye kupambanuka kwa sababu ya dini yako na kwa sababu ya tabia zako. Wewe una tabia, na ukiangalia Mtume anazizungumza, Muislamu anatofautiana na asiyekuwa.